The beginning, we warn you, video hii inatisha. Kama ndo mara kwanza yako kutembelea katika channel hii, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandika subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. And then jiandae. Binti huyu ana akaunti yake ya Instagram inayojulikana kwa jina Dressing Room Diary. Binti huyu alisema kwamba kila siku inapofika usiku huanza kukutana na mauzauza ya kutisha, na ndipo siku moja akachukua simu yake akaanza kujirekodi. Tazama ilivyokuwa.
So she's back. The last time I made this video, people were saying that it's my double reflection. But I'm just gonna put up my hand here. Yeah, the sage has worn off.
Binti huyu ilipofika usiku alichukua simu yake akaenda kwenye kioo ili aanze kujirekodi, lakini pembeni yake ilionekana kulikuwa kuna kivuli kingine ambacho kilikuwa kinamfatisha. Yaani kwenye kioo kile kulikuwa kuna vivuli viwili ambavyo vilikuwa vinamfatisha, kimoja kilikuwa cha kwake na kingine kilikuwa upande wa kushoto. Binti huyu aliogopa sana siku hiyo, akaamua kuiposti video hii na akawaambia watu kuwa katika nyumba hiyo kumekuwa kuna mauzauza ya kutisha ambayo pindi inapofika usiku huanza kumtokea na pindi anapokwenda kujiangalia kwenye kioo. Na inasemekana kwamba pindi inapofika usiku wa manane hutakiwi kwenda kujiangalia kwenye kioo, kwa maana kuna mauzauza yanayoweza kukutokea kama ya namna hii. Kuna binti mmoja ambaye siku hiyo alitoka nje kwenda kumnunulia mtoto wake ice cream, lakini pindi aliporudi kwenye doorbell camera ikafanikiwa kunasa jambo la kutisha. Tazama.
There's like little mosquitoes.
Kind of going on? What? What did you say? What did you say, Mommy? I can't hear you.
You gotta keep that open so it doesn't get all musty.
Can't tell me that's not good.
Mama huyo baada ya kuona hayo akasema kimya kimya, she scares me, yani akimaanisha ameniogopesha. Mama huyu akaamua kujikaza, akaendelea kumsubiri mume wake aje. Lakini pindi alipokuja mume wake akamweleza kuwa amekutana na kiumbe ambaye alikuwa amevaa nguo nyeupe kuanzia juu mpaka chini. Alipomweleza mume wake akaenda kuangalia kwenye doorbell camera, akakuta ni kweli kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa anatembea maeneo hayo, na ndipo wakajaribu kufanya uchunguzi na ikasemekana kwamba mwanamke yule alikuwa anafanya kazi katika hospitali moja ya vichaa inayopatikana huko Philadelphia, na mwanamke huyu alikuwa ni nesi, na cha ajabu ni kwamba alikuwa anakaa jirani yao. Tazama.
A little backstory. I live about a mile from where Byberry State Hospital used to be. This is one of the, I'm pretty sure the most notorious mental hospital in the country. A lot of abuse went on there. There was lobotomies performed on patients. There was experiments performed on patients. A lot of them lost their lives because they were just treated so horribly. The conditions that that hospital was in was so inhumane, and no human should have ever had to go through what these patients went through. And these people just needed help. It's just very sad. They were so overcrowded. Like the nurse to patient ratio was just extreme.
With two student nurses and maybe three attendants, we have all we can do to bathe the patients, get them to cafeteria, take them to the doctors, give them their medications, and try to keep the place clean.
Now, when I was a kid growing up, we used to definitely go in there, and it was really scary. Like the second you walk on the grounds, you just feel like it's cold. It's not normal. It feels weird. Like you can tell somebody's watching you.
There's underground tunnels underneath, so we used to run around them too, and they used to use those tunnels to transport bodies. And there was still those like metal slab beds that they were still down there when we went in there, like, in the 2000s. I felt my arm grabbed in there once, and I moved my flashlight because I thought it was my friend, and my friend was like over there. And
Lakini stori haikuishia hapo, maana binti huyu aliamua kwenda kutembelea katika hospitali hiyo iliyoachwa kwa muda mrefu, hospitali hiyo ya vichaa iliyokuwa inafanya kazi miaka ya 90 huko, na anasema kwamba pindi ukipita maeneo hayo unahisi ni kama kulikuwa kuna watu wanaokuangalia. Na ndipo ikasemekana kwamba hata mwanamke yule alionekana kwenye CCTV kamera ile amevaa gauni jeupe, huenda ni nesi ambaye alikuwa anafanya kazi katika hospitali hiyo, maana alikuwa anakaa jirani yao. Video hii ilifanikiwa kupostiwa na binti mmoja ambaye anajulikana kwa jina Karen. Binti huyu anasema kwamba anaishi huko New York State katika nyumba ya zamani iliyojengwa miaka 90. Binti huyu anasema kwamba nyumba hiyo ilitumika kama maficho ya watumwa ambao walikuwa wanatafuta uhuru miaka ya 90, na walikaa katika nyumba hiyo kwa siri ili wasiweze kukamatwa na wakuu wa biashara hizo za utumwa. Na Karen anasema kwamba katika nyumba hiyo hiyo kulikuwa kuna underground basement, na huko chini sasa kulikuwa kuna njia ya treni. Na siku moja walipokuwa nyumbani kwao wakiendelea kufanya shughuli za hapa na pale, mara ghafla wakaanza kusikia sauti za ajabu zinazotoka huko basement.
The last 20 minutes I've been sitting on my couch and it's been dead silent, and all of a sudden I hear Santa, and I thought it was coming from outside and it's not. And this is my basement.
Summer.
Tell me it's in the same box as Chucky right now.
Yeah, it's right there. Right there. What? Yeah, it's in there.
Right, but it hasn't been touched, and all of a sudden after all of these months, and it's off.
Karen na mtoto wake waliposhuka huko basement walikuta kulikuwa kuna midoli miwili ambayo ilikuwa imepanganishwa kwenye boksi moja, lakini cha ajabu chini ya midoli hiyo kulikuwa kuna toy ambayo ilikuwa inalia yenyewe. Walipoishika tu ghafla ikajizima yenyewe. Na anasema kwamba ni muda mrefu hajashuka huko chini, lakini je, umesikia sauti hii?
Right, but it hasn't been touched, and all of a sudden after all of these months, and it's off.
Wakati Karen anachukua toy hiyo, kabla haijazima ilisikika sauti ikisema no, stop. Sauti hiyo Karen hakuweza kuisikia, lakini baada ya kuposti video hiyo watazamaji ndio walioigundua. Lakini je, ni kweli huko basement kuna windwa na mizimu ama ndio zile roho za wale watumwa waliokuwa wananyanyaswa maeneo hayo? Ilikuwa ni asubuhi na mapema, binti huyu anajulikana kwa jina Shane alikuwa anamtunza mtoto wake wa kike, lakini katika hali ya kushangaza mtoto huyo wa kike akaanza kuongea mambo ya ajabu. Tazama.
Yeah.
Okay, who is it?
Daddy. Daddy's right there.
Is it your daddy?
No, it's your daddy.
Is where?
Daddy's right there.
Okay.
Come on.
Okay, show me.
See?
Oh.
Your daddy's missing you.
My daddy's missing me?
That's your down.
Let's go get him. Where'd he go?
In here.
Okay, show me.
Mtoto huyu alikuwa anamwambia mama yake, twende ukamuone baba yako, lakini Shane anasema kwamba baba yake alifariki mwaka 2002. Shane anasema kwamba aliogopa sana, hivyo akaamua kumuuliza tena mtoto wake kwa mara ya pili, hivi ni kweli amemuona ama imekuwaje?
Yes.
Yes?
Yes, it looks like that.
Daddy. Daddy. Daddy.
Yeah.
And Mabel, what does your ghost do?
No.
What did you say he gave you?
Hat.
A heart?
Daddy. Daddy.
Uh-huh.
Daddy.
Yeah.
Siku mbili baadaye yakatokea tena.
Don't see me.
What sees you? The ghost? What are you talking about?
Come on.
Oh! The dryer scared me, and you already freaked me out.
Oh, my own.
Shen anasema kwamba mtoto wake anasema amekutana na mtu mmoja anayejulikana kwa jina la Daddy Ghost. Shen aliogopa sana kwa maana anasema kwamba mtoto wake alimkumbatia mtu huyo.
Calls him Daddy Ghost. She's only had an experience like that 2 or 3 times. It doesn't happen often, but when it does, I try to capture it on video. I also had a lot of comments saying that it wasn't like a something nice.
Comments.
It was something mean. That freaked me out, so don't say that again. A lot of people were telling me don't communicate with it. I'm not. I'm scared. She is, and she doesn't understand. So tell them, Mabel.
Sun.
Kwa maelezo hayo inajitosheleza kabisa kuwa mtoto huyu alikutana na mzimu wa baba yake wa mama yake. Je, kwa upande wako unahisi nini kinachoendelea kwenye video hii? Lakini kwa jinsi Shane alivyokuwa anaogopa inaonyesha ni dhahiri. Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Ebana, matukio ya kutisha yako mengi sana. Sasa kama unaenjoy video zetu, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Tukutane katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema. Bye bye.